Nishukuru hii taasisi ya Assalam Islamic Foundation kwa kuandaa hadhara hii kubwa nzuri, lakini ile namna yenu ya kuteua wahadhiri na hasa ulipomleta huyu Sheikh Bani umenifurahisha kweli, kwa sababu Sheikh Bani yeye hana ubaguzi. Mimi nasema wazi wazi, mimi sina kigugumizi katika shekhe asiyekuwa na ubaguzi huyu. Hata katika maulidi atakuja, isipokuwa atakuwa asimame kiamu tu, lakini haji kabisa. Lakini muhadhara atatoa, kama ukimtaka atoe muhadhara kwa kuwanufaisha Waislamu atatoa. Wengine katika ile ghuluwi ya kubaguana anasema sisi tunaenda pale kwa makhurafi, yani sisi wote makhurafi. Mimi nimezungumza khurafa hapa leo. Hongera bana, Mungu akutie peponi bila kuhesabiwa.
Amin. Amin.
Sio na sio wewe, tuna watu wa Mbezi wengi waingie.
Amin.
Jamani, mimi hapa huyu DC wa Ilala miongoni mwa kazi zake ni mwenyekiti wa kamati ya amani na usalama pale Ilala, au sio? Ulinzi na usalama. Nikuhakikishie kwamba mimi ulinzi wako na usalama wako unanigusa kweli, maana ni imamu wa msikiti wa Manyema. Sijapata changamoto yoyote ya kiusalama pale, kuonyesha kwamba unafanya kazi vizuri. Wa kwanza kukuombea dua katika hadhara hii ni wewe, kwa sababu lazima Allah jirani, mimi jirani yangu kabisa. Taarifa pale ninazo vizuri namna mambo unavyoendesha, na ninamwombea dua pia mkuu wa mkoa ambaye ni bosi wako. Mwambie JONGO anasema Tawila, yaani anafanya vizuri kabisa. Lakini DC umetuamrisha, ingawa umetuomba, lakini sisi kwa kuwa wewe ni mtawala kwetu tunachukulia hiyo ni amri, lakini amri yenyewe ni muhimu sana, kwamba umetuambia tumuombee dua huyo mbunge wa Mkuranga, ambao wengine wamesema sikupenda kuita mstaafu, kastaafu la lini? Alafu anastaafu kwa vipi? Angali mbunge huyo. Lililofungwa bunge huko, lakini wabunge wangalipo, ila wale ambao nani, lakini huyu bado mbunge, na ndio maana bado waziri. Akinyang'anywa ubunge na waziri utakuwepo? Mithali ni waziri wa ujenzi, basi na ubunge angali nao, kwa sababu utaratibu wa nchi hii wanaoteuliwa uwaziri, kwa sababu kwanza walikuwa ni wabunge. Ukiondoka ubunge na uwaziri utaondoka, kwa hiyo ubunge ungalipo na hakuna kustaafu hapo. Kwa hiari yako usistaafu, akiamua Mungu yeye huna janja, lakini kwa hiari yako hamna. Sasa pia tumeambiwa na DC tumuombee na mama. Sasa tusije tukazongwa na jambo lingine hapa tukakosa kumuombea mama. Mufti, naibu mufti wa Zanzibar sema ile iliyotusababisha tusome Fatiha.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Hii yenyewe inatosha, hiyo inatosha kweli kweli hiyo. Tusitie maneno yetu sisi yakaharibika bure. Tumeshamwombea mbunge wetu, tumeshamwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Doktor. Tunachomwombea nini?
Aendelee, aendelee, Mungu akijalia, na sisi Mungu atujalie, tujiombee. Mungu atuwafikishe tuweze kutiki. Mungu atuwafikishe tusitiki kwingine ila kwake. Tunayo haki ya kuomba hiyo. Hii sio kampeni, hii ni tunamuomba Mungu atujalie tusitiki kwingine ila kwake. Hiyo tunamuomba Mungu. Na watu wa Mkuranga pia na wao Mungu awajalie wasitiki kwingine ila kwa Ulega Abdallah Hamisi bin Qasim Ulega. Mungu awajalie hilo, awawekee hilo na ni taratibu zinaendelea huko, au sio bwana? Na taratibu za kwanza majina yarudi, jina lako nawe lirudi, Mungu ya Rabbi lirudi. Tunaomba hiyo, na hiyo haiwezi kuitwa kampeni. Hii sio kampeni hapa, hii dua. Mtu asitaka jamani, waandishi wa habari msije mkabadilishe hii dua. Tulichokatazwa kupiga kampeni mapema mapema bado hiyo marufuku, lakini dua haijakatazwa. Mungu atuwafikishe hivyo. Lakini taasisi ya Dar es Salaam nawakumbusha, Assalam nawakumbusha kama mlivyomwita Bane na mashehe wengine ambao wamefanya muhadhara vizuri hapa hivi, kule kina mama nao hakuna msemaji kule wa kusema neno lolote. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alivunja huu mfumo dume, khudhu nisfa dinikum min hadhihi al-humira, chukueni nusu ya dini yenu kwa mwanamke huyu, yani Bibi Aisha. Sasa baada ya kufa Aisha ndio wamekufa wote. Wapo kina mama kule wanawekea pale, wanaweza kusema maneno hapa mpaka pale yote tukadharau. Hii kina mama nao waseme, wanayo ya kusema, wapo kule, wana uwezo tena wakati mwingine kuliko sisi. Kuna kina mama wana uwezo wa kielimu na kuelezea hiyo elimu yenyewe kuliko sisi, wapo. Naomba hadhara kama hii ikiandaliwa, mashehe wanamume kama hao, lakini na mashekha wawepo. Unaona, hata kuna wale wengine wanagombea gombea ubunge, yuko mama naye mbunge, mmesema mbunge nini, kiti maalum. Kwa nini naye asipewe hapa akasema kidogo, mama njoo tuwe salamu, mama wewe kiti maalum njoo mama, yupo hapo? Kama yupo aje naye atoe nani hii. Wallahi mama, kama upo njoo. Yupo? Katoka? Basi kama katoka basi mwenye akiwa yupo na lake alipo. Hii tusiwaweke nyuma kina mama jamani. Wallahi hasa katika masuala ya dini. Kama tunataka dini yetu iendelee, kina mama tusiwaweke nyuma. Tutasahau. Mmeipokea? Sio mkoa. Baada ya hayo jamani, Sheikh Bane akasema maneno kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahama kutoka Makka kwenda Madina, aliyemjulisha njia mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Quraysh. Akasema Sheikh Bane, lakini huyo bwana hakuwa Muislamu. Hii kuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na udini, hakujali udini, alijali amani na usalama atakayoipata itakayomfikisha wapi? Madina. Lakini kabla ya huyo Abdullahi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahamisha masahaba zake kutoka pale Makka akawapeleka Ethiopia, akawaambia kuna mfalme Ethiopia ni mwadilifu sana, na yeye mwenyewe alikuwa Mkristo mfalme wenyewe. Ingalikuwa Muhammad ana udini, angaliwapeleka masahaba zake kwa mfalme Mkristo wakapata himaya. Na walipata himaya? Hawakupata? Wamepata kwa Mkristo na ziada. Lakini Bwana Edward Mpogoro, ili upate kujua, kaa hapa wala usipate wasiwasi, ili upate kujua sisi Waislamu hata chembe hatukufundishwa udini. Penda dini yako, sali kama unavyotaka, unasikia, lakini huna ruhusa ya kumchukia asiyekuwepo katika imani yako. Qur'ani inasema wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allahi thumma ablighu ma'mana. Maana yake maneno haya Kiarabu, Qur'ani hiyo, lakini Mungu anasema kwa lugha yetu mimi na wewe Mpogoro, yoyote katika washirikina amekutaka himaya, mpe himaya. Yani Mungu anamwambia Bwana Mtume, mpe ulinzi, mpe ulinzi na himaya, mpe na chakula. Maana huwezi kumpa mtu ulinzi alafu ana njaa, mpe na kula na maji anywe, na akitaka kwenda msalani aende, lakini yote ndio usalama wenyewe. Alafu akisha anataka kuondoka, msindikize mpaka katika eneo lake la salama. Ndio Qur'ani inavyosema, hiyo ni aya ya Qur'ani. Naambia hapa tuna udini si hapa? Sisi Waislamu hatuna udini. Sasa wale wengine ambao kipindi hiki cha uchaguzi wanaanza kusema yule Islamu, yule kavaa ushungi, yule yuko kichwa wazi. Kwani sisi hapa tumechagua ushungi, tumechagua uwezo wa mtu wa kufanya mambo? Mama Samia Suluhu alichokionyesha katika nchi hii, uwezo na weledi wa kufanya mambo. Kama ingalikuwa ushungi tu, huku Tandika kuna mishungi, huku ndio kiboko kweli. Kabisa, mimi wake zangu wote ushungi mtupu. Sasa niwalete pale wakifanya kama yale mama anafanya. Lakini jamani, sisi tunachotaka maendeleo, na maendeleo tunayapata kupitia kwa kina mama, kwa mama huyu mama na wale waliomsaidia. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa wale wanaosema wewe mama huyu Muislamu tena katoka Unguja, kumbe atoke wapi? Sasa kama katoka Unguja, mwingine atakuwa na Tabora, mwingine anatoka hivi, ndio sisi tupo Tanzania, ndio Tanzania ilivyo hiyo. Tena ile Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunawasihi wale wenzetu wenye mawazo hayo ya kiubaguzi ubaguzi, hayafai. Tutaichafua nchi yetu na tutachafua amani yetu. Unaona? Kwa sababu wewe Mpogoro DC wangu unaulinda msikiti, maana ile kamati yako ya ulinzi na amani, si unalinda ule msikiti wa mwenyewe? Na makanisa Kariakoo yote unalinda, huyalindi? Unayalinda. Na akiwa DC Muislamu pale makanisa Kariakoo atayalinda, hayalindi? Na wale maaskofu wanawalinda, hawalindi? Mimi imamu unanilinda, hunilindi? Hivi nikija kulalamika kwamba mimi bwana najisikia vibaya pale, utakosa kuja uji? Bwana, nikitaka kidogo nikupige bomu utakosa. Sijui bomu umeelewa? Ndio hivyo. Yaani sisi tunataka DC tu anayefanya kazi ya UDC. Sasa nchi yetu hii tunataka tuwe katika amani na utulivu. Unasikia sana bwana, tunaendelea na mambo yetu haya. Unasikia sana bwana na watu na mimi alhamdulillah nimetoa wito sana sana vijana waende wakachukue fomu, wanaotaka ubunge, wanaotaka nani hii, aiyo ile pale yule naye kachukua yule fomu, yule kachukua fomu. Najua nimemwombea Unaona bwana? Alhamdulillah rabbil alamin. Alafu jana nimepita katika ile nai yake kanipa mikate huyo. Nafikiri kufika. Unasikia? Alafu nimesikia hata Shaffih Dauda naye kachukua. Wewe wapi? Wewe mzito. Shaffih Dauda yuko wapi nikuone? Ndio wewe. Sasa Shaffih Dauda, wewe sijui kama ubaya ubwela au wapi wewe. Kongamano hili DC alisema lifanyike kila wilaya. Mimi binafsi naunga mkono jamani, namunga mkono DC.